Aina tofauti za ulemavu. Cerebral palsy ni ulemavu wa ubongo.
Huyu mtoto nilimjua kwamba uko na CP muda wa kama miezi 4 hivi, ule muda wa kuketi. Pomketisha tukawa tukaona tuna changamoto. Mtoto ukimketisha mtoto hataki. Mtoto ukimketisha mtoto hataki. Nikajaribu kwenda OC, nikaanza kunini project ya OC mpaka nikajua daktari akaniambia mtoto uko na CP. Alikuwa sijui CP ni nini. Nilishtuka kidogo, nikashindwa sasa ni kitu gani? Kamuuliza daktari maswali kidogo mpaka akanielezea vile iko. Nilihisi uchungu, lakini sasa nilibidi nijikubali. Kwa sababu gani? Nimepewa, siwezi kataa.
Salim Mwachangu kutoka Mwakidafu ni baba mzazi wa kijana Said mwenye umri wa miaka 15. Kijana Said alizaliwa na hali za ulemavu wa ubongo.
Changamoto nyingi sana ambazo tuwapitia, kwa sababu mtoto mwenyewe ukitaka kumpatia chakula mpaka uko mstamilivu, kwa sababu anachukua kama half an hour ndipo umpatie chakula ujue mtoto wangu ameshiba. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Alafu mtoto huyu hawezi kuongea, sasa ni wewe, kuna mitihani ukimweka pale, ukirudi hapo mahali tunapomweka, kama hakupata mtu akumsaidia, hawezi sema mimi hapa nimechoka ama ninataka nini, hawezi. Sasa ni wewe tu akili yako ifanye kazi. Yaani tuko na changamoto nyingi sana, kuna mambo na diapers ni shida ununue, na kila siku nampatia kama 2 3 ndio avae ndio akuwe sawa. Unaona? Mambo ya chakula, chakula chake ni special. Si chakula yeye ambayo nakula mimi, sima na nini na katashingo mimi naweza kula. Nimtafutie sima na mboga fresh. Na kama huna hiyo hela ndio unaona matatizo. Mambo na nini upate mafruits ndio huwa unamuona kidogo anakuwa sawa, lakini hii chakula yetu ambayo tunakula sisi yeye hawezani. Chakula yake ni special.
Kwa ilivyozoeleka, wazazi wa kiume huwatelekeza watoto wao wanaozaliwa na hali ya ulemavu, ila kwa kijana Said hali ni tofauti.
Nashukuru jamii ilinisapoti upande wa kwa mama yangu. Yaani mimi kwetu kwa baba ndio mtoto yuko na faraja na watu wake. Lakini kwa mama yake kuna mtihani kidogo. Mama yake mwenyewe alimtelekeza, inabidi ananiachia mimi mpaka muda huu. Pia hamjui saizi mtoto huyo anaendelea vipi wala anaendelea vipi. Kwa hiyo ni mtoto wangu, mama yake hawezi jua hiyo story ya mtoto. Mimi ndio sasa najua story ya mtoto, anaendelea vipi, tunaishi vipi. Yeye hajui kabisa hizo biashara. Huyu mtoto kubaki na mimi na mama yake akamtelekeza, ni kwamba stories zinakuja hivi huku kwetu Digo, ama sisi wa Digo tuko na shida. Changamoto ilipopatikana mtoto kwa mlemavu, familia kwa mama iliketi kule, wakasema yani sisi wa Digo tunategemea kurogwa. Wakasema mtoto amerogwa huku kwa babake. Sasa ikabidi sasa hakuna otherwise, yule mama amwache mtoto ampatie babake mwenyewe afanye nini? Babake alinitamkia kabisa, mimi nimechukua wangu, huyo ni wenu, huyo ni wako, kachoma kafanya nini kafanya nini, ni wako. Sasa nikaona haina haja kwamba nizozane na yeye. Yaani hapo mwanzo tumezozana zozana kidogo, lakini nikaona haina haja. Wakaja wakabwaga mtoto, mimi hata nilikuwa nimetoka, wakamweka mtoto kwa mama, mama yake akaenda, mimi nikapigiwa simu, nilikuwa siko, nikamwambia a huyo mtoto muache. Porudi nikarudi nikaangalia tu issue za mtoto wangu. Tukajaribu kung'ang'ana arudi ile binadamu, hebu njoo tuangalie mtoto. Lakini hawakukubali, na mpaka sasa hawajakubali hizo hali. Wanasema tu amerogwa na kwao kwa babu yake, kwa hiyo nabakie kwao. Kule kwake hakuna kitu. Mimi hapa nilipo nahudumia hao mtoto wangu na niko na brother yangu pia naye yuko na CP hivyo hivyo. Hawezi, naye pia ni kijana wa miaka 20, lakini pia hawezi. Na hakuna kitu ambacho tunapata katika jamii. Tunaona tunaumia, tunanunua madawa kila siku na hakuna msaada tunapata. Hospitalini pia ukienda unaandikiwa hizo dawa ukanunue. Na dawa moja inapata kama shilingi 3,000 2,000.
Kutokana na hali ngumu ya maisha, Baba Said anapitia mazito katika harakati za kumlea mwanawe.
Mimi ndugu yangu siwezi kuambia nafanya shughuli gani. Mimi kazi zangu ni za mkono, najitegemea mwenyewe. Ni fundi, nafanya plumbing, nafanya electrician. Sasa pale mahali naposhikwa mkono naenda, lakini si hiyo hiyo kazi nafanya, sikuenda shule tu, nimetembea na mafundi nikashika. Sasa ile kupata kila siku siwezi pata, yule mtu ambaye ananijua ndiye anitunu, kuna kijikazi wewe fanya, lakini mtu yule ambaye anajua kwamba niko na makaratasi yangu sina, nimesoma tu mtaani hizo kazi ninazofanya. Mimi kwanza vile nimetembea saizi mtoto yuko na miaka 14, naona tu kuumia, na yule mwenzangu ambaye anaanza safari sasa pia naye inamuumiza. Tunaomba kama serikali inaweza kutusaidia, watutafutie kituo chetu, senta yetu watujengee, watoto wetu pia kama inawezekana waende kuketi hapo, itakuwa huduma wanapatia hapo. Kama yuko na homa anatibiwa hapo tayari. Lakini saizi mtoto akifanya homa, niende Msambweni ama dispensary ukaangaliliwe. Dispensary ukienda hawajui special, wanaona tu alafu wanaenda. Si unaona? Naweza kuambia anaenda tena Msambweni. Lakini tukipata special, tukipata madaktari wetu, tutasikia raha sana. Unaona? Tunajaribu tu nini na chakula nao tupate kama misaada ya serikali tusaidie kuhusu mambo na chakula. Wao kuna pesa za walemavu, sisi tunashindwa. Vibali vyenyewe pia hatuna. Tena Kwale County. Kwale County tunalia sana. Vibali hakuna. Najivunia kuna wenzangu wako kwenye ndoa lakini hawajabarikiwa kupata mtoto, lakini mimi nashukuru nimepata mtoto. Najivunia kuitwa baba.